Ambao tumekuwa tokea jana, kama mnaangalia show, tulikuwa tunazungumzia kuhusu event kubwa ambayo itakuwa inakuja soon, inaitwa Chekelea Tour. Kwa mara ya kwanza tuko na mtu ambaye atatuelezea in details, the comedian Oscar Nyerere, ambao basically ndo kama ameanzisha hii pia ya kwake kwa ajili ya kuchukua the industry ya stand up comedy kwenye the next level, na basically atatuelezea kuhusu the event. Mambo, karibu sana.
Poa, vipi? Asante.
Kuna kitu nimenotice, wewe ni mtu ambaye unapenda kumuiga baba yetu Nyerere, na imetokea kwamba muonekano pia unao, lakini haijai kukuaffect hata in real life kwamba hadi ongea yako labda hadi vitendo vinakufanya unaongea kama Nyerere, ama unaweza kuswitch both ukawa wewe mwenyewe pia unaweza kuwa Nyerere?
Hayati. Hapana.
Yeah.
Japokuwa unajua mwisho wa siku watu wanasema kwamba kazi yako ukiipenda sana inaweza ikakuathiri.
Yeah.
Lakini mimi sijaona kama imeniathiri kitu chochote, japokuwa kuna wakati nikaa na watu wataanza nikakaa tu hivi, nikijikuta tu hivi kidogo, mtu sasa, ah, wewe bwana mwalimu kakuharibu, unajua zile.
Sure.
Yaani kutokana na mtu the way jinsi unavyojiweka, dress code yako, mtu akikuangalia hivyo, lakini mimi haijawahi kuniathiri. Yeah. Yeah.
Okay, so uchekeshaji wa kumuiga Nyerere ulitokea baada ya kugundua una muonekano kama yeye ama ulikuwa na hicho kipaji before?
Unajua baadhi ya watu wengi sana huwa wanaamini kwamba mimi namuigiza tu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sure.
Lakini mimi nawaigiza viongozi wengi wa serikali wengi unaowajua wewe.
Nice.
Unaona vizuri? Lakini pia siko tu kwa sababu watu wamebase kwamba Oscar Nyerere labda ni mwigizaji wa sauti. Lakini pia mimi nafanya vitu vingi.
Na jina pia unajua linatusumbua kwa sababu umeshaitwa Oscar Nyerere na pia unamwiga Nyerere. Kwa hiyo tukaisi mule mule, si unaelewa? Yeah.
Ya. Na kwa bahati nzuri jina mimi nilipata Dodoma, nilipewa na mwenyewe mama yetu ya katika mkutano wa NEC ilikuwa Chimwaga, wakati ule Mheshimiwa Dr.
Sure.
Mrisho Jakaya Kikwete anateuliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niliitwa pale kwa lengo la kwenda kumwigiza baba wa taifa tu kwa sababu ya kumwenzi.
Okay.
Kwa hiyo nilivaa kama yeye. Unajua mimi na mavazi kabisa kama ya kwake, jinsi anavyojiweka, kifimbo chake, jinsi anavyocheka, na ukiangalia urefu, unajua mzee wetu alikuwa ni mrefu, muonekano wake na nini. Kwa hiyo wakati naigiza sauti ya mwalimu, baada ya watu kujikuta wanacheka, mwisho wa siku nikajikuta kwamba nawaingiza kwenye huzuni. Ule huzuni ukampelekea mama yetu mpendwa kutokwa na machozi.
Okay.
Ya mama nilimliza wakati naigiza ile sauti ya mwalimu.
Oh.
Sasa mwisho wa siku wakati naigiza sasa ile sauti, yule ambaye alikuwa akiendesha ile protocol ya pale, yani unajua mtu hawezi kufuata pale mbele akakunyang'anya tu maiki.
That's sad.
Kuna ishara fulani tu alikuwa ananionyesha kwamba usiendelee.
Yeah.
Umeona? Basi mi pale pale nikajiongeza, asanteni na washukuru. Sasa wakati natoka pale nataka niondoka, nikaambia bwana MC ananiambia bwana nenda kaape mkono viongozi wetu. Nikaa
Gotcha.
naenda kumpa mkono mama. Nampa mkono mama pale, naambia hongera sana, hongera sana bwana. Unaitwa? Nikamwambia mimi naitwa Oscar. Oscar Nyerere hongera. Akaita tu hivyo Oscar Nyerere hongera. Basi waandishi wakalipata.
Aw.
Sakata ananiambia Oscar Nyerere hongera, waandishi wakalipata. Basi ikaenda.
Ikawa Oscar Nyerere.
Kwa hiyo naweza kusema kama the blessing yani. Yeah.
True that. Mimi nataka kujua kuhusiana na Chekelea Tour kwa sababu tumeona kuna stand ups pia nyingine ambazo zimeweza kufanya vizuri na zina platform na zinatumia jina hilo hilo. Why tumeamua sisi tour yetu pia tuiite Chekelea wakati kuna Cheka Tu pia?
Mimi nafikiri mimi ili neno la Chekelea nilikuwa nalo toka muda na ilikuwa ni moja ya ndoto yangu, lakini kwa sababu wapo waliotangulia, umeona, wapo waliotangulia, na sisi sote tunaweza kusema kwamba tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombea fito. Unajua kuna mtu anaamini kwamba labda mimi nimeanzisha hii Chekelea live stand up comedy kwa sababu ya ushindani. Yaani mimi sijaanzisha hiki kitu kwa sababu ya ushindani. Tukiangalia ukija sehemu kama Kenya na nchi zingine, stand up comedy inatambulika sana.
Sure.
Sisi hapa nyumbani kwetu stand up comedy bado lazima tuwe wa kweli.
Kweli.
Umeona? Kuna baadhi ya watu ukiwaambia nini maana stand up comedy hawajui. Yaani wanajua watu wachache. Sasa tufanyeje? Umeona? Ni lazima tushirikiane kuweza kuitangaza.
Yeah.
Tuwe kama nchi za wenzetu.
Yeah.
Inawezekana stand up comedy inakuwa ni hafifu kwetu kwa sababu tukiangalia stand up comedy za wengine na pia kuwasikiliza wale wanaokuwa wanatoa burudani kwa muda ule, ni wanakuwa very funny, tofauti na wale wa kwetu ambao tunao nyumbani. Unaweza kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho na ukawa disappointed, ukaona sasa huyu sana huwa stand up comedy. Yani kwamba comedians wa kwetu wenyewe ambao wanafanya stand up ndio wanaoiua ile stand up comedy ya kwetu wenyewe. Je, mmeshajaribu kufikiria jinsi gani ya kuweza kutatua hilo tatizo pia?
Unajua, labda mimi nizungumze kitu kimoja. Unajua Toka imekuja, unajua mwanzo watu walikuwa wafanye stand up comedy, na kama walikuwa wanafanya stand up comedy wachache.
Yeah.
Unajua wengi sana, unajua watu walikuwa wamebase katika ile matumbo na nini, unajua zile comedy za kawaida, tazama kama michezo ya jukwani. Sasa baada ya kuja, kwa sababu stand up comedy kwa hapa Tanzania mtu alioanzisha ni Evans Bukuku kwa hapa.
Yes.
Umeona Vuvuzela. Kwa bahati nzuri mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo Vuvuzela, tukopo mimi, akina Dogo Pepe, kina Side Story na wengine, akina JK Comedian. Sisi ndo tumeanzisha Vuvuzela. Umeona? Kwa hiyo nilikopo pale. Ndio sasa unaona zingine zinaibuka, kaja fulani. Vizuri, tunapenda kwa sababu mwisho wa siku na sisi tunataka tusifike tu kwenye nchi za wenzetu kwamba Kenya kila unajua sasa hivi kuzungumza stand up comedy lazima Kenya, na sisi tunataka ifike sehemu tutolee mifano sisi.
True. Yeah.
Umeona Tanzania, Tanzania.
Tanzania.
Lakini sasa ili tufike kwamba Tanzania, Tanzania ni lazima tuwe wengi tufanye hiki kitu, na huwezi kukitangaza mwenyewe, lazima muwe wengi hapa.
True.
Yes.
Tunataka waongezeke.
Yeah.
Chekelea tu tukiangalia list ya wale stand up comedians ambao watakuja kutoa entertainment, wengi ni wale ambao walikuwepo kwenye game. Je, mmefikia pia kuwapa platform wale vijana wapya ambao wapo nyumbani lakini wanahisi wana hiyo talent?
Lengo la Chekelea Live Stand Up Comedy, japokuwa kwanza tunaizindua hii, tunaizindua siku ya tarehe 3 pale KBZ Hotel, pamoja na wachekeshaji wote watakao kuwepo, wakina MC Pilipili,
Yes.
Mhm.
kina Dogo Pepe, wakina JK Comedian, kina Black Pasi na wengine, lakini hawatokuwa hao tu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Hii imekuwa ni kama fursa. Naifanya hivi kwa sababu nataka iwe kama fursa. Unajua tukiangalia, unajua kuna vijana wengi sana wana vipaji vya kufanya stand up comedy, lakini inafikia sehemu kwamba wanabaniwa.
True. Mm.
Lazima ifikie sehemu tuseme kitu, kuna baadhi ya watu wanawabania. Umeona?
Mm.
Lakini sasa unajua wanasema you never know, huwezi jua atakaye kusaidia kesho nani.
Sure.
Kwa hiyo mimi
Nani, true that.
Absolutely.
naifanya, mimi na wenzangu tunaifanya hii kitu ili mradi kutoa fursa kwa kila mwenye kipaji cha kuchekesha, mwenye kipaji cha kufanya stand up comedy hatumie lile jukwaa.
Mhm.
Umeona?
Aha.
Ili mradi tu asizungumze vitu ambavyo yani vina niliwekaje kwa uzuri, ili mradi tu asitoke nje ya mipaka. Unajua kuna nje ya maadili.
Na maadili pia.
Umeona? Unajua kuna watu huwa wanaamini kwamba stand up comedy labda ni kuongea vitu ambavyo sio vizuri, labda kuongea matusi. Unajua kuna baadhi ya stand up zingine za Tibo ukiziangalia, kuna watu wanazungumza vitu ambavyo havina maadili.
Mhm.
Umeona? Na ndio maana unakuta same time hata watu ambao kuna mtu anatamani leo akaangalia stand up comedy na mwanae au na mtu wake wa heshima, lakini anakaa na hofu kwamba naweza nikaenda na mwanangu fulani akatukana au
Mhm. And yeah.
Akaongea hivyo.
akaongea jambo kama hili.
Yeah, sure.
Kwa hiyo niwahakikishie tu watu watakayekuja tarehe 3 pale KBZ Hotel wataona kuna utofauti mkubwa sana.
Kevin Hotel.
Kuna utofauti mkubwa na aina ya watu ambao sisi tumealika, kwa sababu sio pia wapo ma celebrity ambao pia tumewaalika, mnavyojua kina Jacqueline Wolper, kina Ntezekele, wakina Odama, wengi, yani wengi, yani wengi,
Absolutely.
Na time itakuwa ni saa ngapi mpaka saa ngapi ili waweze kujua pia?
wengi sana. Muda ni kuanzia saa 12 mpaka saa 5, lakini mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza.
Mhm. Mhm.
Lakini pia tumewaalika na baraza letu la sanaa la taifa BASATA, lakini nao ni
BASATA.
Mhm.
miongoni mwa watu ambao wanatupa support.
Yeah.
Tunawashukuru sana, ni miongoni mwa watu wanatupa support. Sio sisi tu kwamba wanatupa support, tunajua kwamba ni desturi yao na ni kawaida yao kutoa support kwa kila mtu ambaye anafanya sanaa, lakini si hao tu, kama nilivyosema, atakuwa na live music, atakuwa pale Beka Ibrahim, watakuwa na wanamuziki wengine baadhi wengi ambao pia tumewalika, watakuwepo wakina Emmanuel Rimbasha
True. Sana. Mhm.
Ni
na watu wengine wengi sana.
So tunajua tickets ya kawaida shilingi 10,000 na kwa VIP ni 20,000.
true that.
20,000
Na hizi zinauzwa pale getini tu au kuna sehemu zingine tunaweza kununua ticket before?
zipo kwa wale watu ambao wanakaa maeneo ya Sinza, wanakaa maeneo ya Sinza watakwenda pale kwa Mac Juice, na ambao wanaokaa Kinondoni kuepusha usumbufu labda watakwenda pale Robi One Fashion, na kwa wale ndugu zetu wanaokaa Tabata, kuna sehemu pale panaitwa Sanene, kuna sehemu panaitwa Roro Juice, na sehemu nyingine inaitwa Sherehe Yetu pale kwa Abdul Kimanga.
Okay. Ndio. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tiketi zinapatikana sehemu
True that.
Zote mbili za VIP na za kawaida.
ya, lakini tu kwa kuwakumbusha, tumejaribu kualika baadhi ya makomedian wenzetu wengi sana ambao kaka zetu wametutangulia katika sanaa.
Okay.
Unajua inafikia pahala lazima ukiri.
Sure.
Wapo kama kina Joti tumewalika, brother Joti atakuwepo, Blaza wengi kina Mpoki, wengi ambao watakuwepo.
Ndio. Nice.
Chude.
Yaani ni wengi kwa sababu nikisema niwataje hapa tunaweza tukakesha, lakini wengi sana.
Aha.
Hao ni baadhi wachache, lakini wapo wengi sana.
Wengi watakuwepo. Mi nataka unipe flavor kidogo, sauti ya mheshimiwa yeah, au fanye rahisi pia.
Yoyote ambao
Yeah, right now kwa sababu
Ah, okay.
ili tupate hamu ya kuja tarehe 3 babu.
wasione kama ni Nyerere tu, yeah.
Ya, sawa. Mimi nilikuwa nataka uchague Brother Tibwa yeye. Labda tuanze tukakumwenzi, tumwenzi mzee wetu kwanza, afu ndo
Mimi nahisi mzee wetu tushaizoea wengi sana.
tumeizoea.
Yeah, hiyo wanajua unaijua vizuri. So tupate kitu kipya kidogo, updated.
Twende ya uncle.
Anko sawa, haina shida. Basi sawa. Tumsikie.
Mhm.
Ndugu zangu, mimi niliona katika haya ni lazima tuwe wa kweli. Tibwai, wewe ni wa tofauti mno. Hata dada wewe ni wa tofauti mno. Kwa hiyo nataka vijana mkachape kazi. Na hata siku ile nilifika pale kwa Wakerewe, nikazungumza na Wakerewe, nikasema Wakerewe kama mjui Kikerewe nitazungumza Kikerewe.
Oh my God.
Kila lugha nilisema, obi wa Karabaga kori nato kwa Wasukuma mwangaruka mwa baba. Niliyasema hayo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania mje kwa wingi siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, itakuwa Jumapili pale KBC Hotel. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tuje kwa wingi, kwa sababu watu wanalalamika ajira zimekuwa ngumu. Mbona vijana hawa wamejiajiri?
Subiri hapo. Mimi natamani sana kumsikia mheshimiwa pia akisifia 5 Select. Fanya hiyo hata tupate kumbukumbu.
Itakuwa ni bonge ya promo kutoka kwa rais. I'm scared.
Sababu tushaona watu wakizitumia hizi kwenye nani zao kujifanya kama mheshimiwa ndo aliongea.
Kwa kweli Tibwai,
Mimi mpaka nimeshtuka nikajua ni yeye kweli. Unajua like I'm shocked.
alafu wewe huwezi kunijibu hivyo mimi. Nataka niseme ukweli kabisa. 5 Select nyinyi ni wa tofauti mno. Kwa bahati nzuri Tibwai unafanya kazi nzuri, dada hapa unafanya kazi nzuri, na hata Watanzania wanajua. Lakini kazi hizi mnazozifanya ninajua changamoto zipo, lakini naomba mkamtangulize Mungu mbele, mkachape kazi.
5 Select.
Sure.
Kwa hiyo 5 Select kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na Watanzania macho yao mengi yapo kwenu, mkachape kazi. Naomba mkaangalie 5 Select, tusiwe wepesi wa kulaumu tu.
Ndio.
Kwa hiyo niwashukuru na niseme asanteni sana.
Nice man.
Hey!
Huyu alikuwa ni Oscar Nyerere right now.
That's a nice one.
Nadhani kama ratiba ushaijua na ushaijua pia na utaielewa zaidi kwamba tukutane tarehe 3, you know. Yes, pale KB's Hotel ili kuweza kupata burudani nzuri kabisa, stand up comedy.
Je. Iko hapo Bamaga unajua eh? Sure.
Tumeshasema ni ya kila mtu, so usijibague mwenyewe kwa kukosa vitu vizuri.
Mm.
So hakikisha unafika.
Yaani hii sio ya watu fulani, kwa sababu tumealika sisi watu wengi.
Kila mtu.
Tumealika hata wanasiasa wanakaribishwa.
Yeah, na comedian.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana kwa uwepo wako kwa siku ya leo.
Thank you sana Oscar Nyerere.
Tuanze kwenye short break, ladies and gentlemen. We'll be right back. 95 Select Easy.